Tumekuleta garage ya Mzee Vizuri ili at least umeshafikia nusu ya nafikiri ni nusu ya mrejesho.
Yeah.
Si ndio mrejesho wa ulichokipata nje? Umesema unaenda kwenye masters. Umepanga kuturejeshea nini?
Fanya kitu gani?
Okay. Kitu cha kwanza. Okay, mimi sikutaka sana kusoma sana. Music is talent, eh? Na kama unaweza ku maximize impact ya huo mziki bila kwenda kulipa, we pay millions of money kusoma music. Lakini ningeweza tu kupatana na mshikaji ambaye naona ni musician mfiti na kae na mimi, tukae tu tutulie bana, mimi nataka kucheza gita na tukae tufanye.
Acha producer atakuangalia hapo.
Unaona? Lakini sababu gani mimi niliamua kwamba lazima nirasimishe nikae darasani? Kwa sababu I want that title. Nataka niitwe Professor Asajile Mwakalinga, so that mawazo mengi mazuri nilionayo nikiongea nisikilizwe.
Okay. Yeah.
Sasa nikwambie, Mungu anisamee, but we have mediocres out there with very big names. Wanaongea vitu ambavyo si sahihi, lakini because of their names kila mtu anawasikiliza
Na wanaamini, watu wanaoamini.
No, now I understand.
na watu wanawaamini na wanawasikiliza. So ili nisikilizwe nahitaji title.
Okay.
Who knows, maybe nita end up Basata.
Eh?
Yeah, that's
Yeah, ni kweli.
And at that
Kweli?
true.
time at least tutasaidia kutengeneza policies ambazo zitasaidia wasanii.
Yeah, that's true.
So kitu cha kwanza ninaumia kwamba wasanii tunaumia. Sikudanganyi, nimetoka juzi, okay, it's not a big show, nimetoka kufanya show ya church juzi, eh. Nimelipwa shilingi 35,000. 1 2 3, 10,000 10 na 5,000 moja.
Jamani, na 5.